Mamangu alikuwa na arthritis, alikuwa na diabetes, alikuwa na ameng'olewa meno za mbele, denture yote iko si yake. Zile akilala usiku anatoa, hata na kushtua.
Mhm.
Usiku asubuhi ana brush anazirudisha. So she was battling a lot of diseases.
The diseases at the same time.
So she was never walking, like hakuwa anatoka home. So basically alikuwa anajuanga, huyu sasa hata kuna time yani kila saa kupigia simu lazima anasema, "Nitumieni dawa ya pressure, nitumanieni Panadol."
Mm.
Yani alikuwa anameza dawa throughout. Yeye tulikuwa tushazoea for 15 years like, huyu anakuanga wa madawa tu.
Mm. Yeah. Na alikuwa yeye mwenyewe pia amezoea.
Mapainkiller tu. Sasa kama arthritis tulimfanyia scan, wanasema ile kuna mahali magoti inashikana na mguu ya chini, kuna kitu kama cartilage inakuanga pale.
Mm. Mhm.
So arthritis imemkula, hawezi hata kunini mafupa ina fulana, so hawezi kutembea. So alikuwanga ni kama ko crippled person. So yeye what happened, August ikianza anza first second hapo akakuja Nairobi. So nilikuwa nimeitisha specialist mwingine akapo Gurnana, akamwambia please niangalie mama kwa sababu this is the last chance nataka, like sikumpatia but nataka tu kuone anaweza saidika na nini.
Yeah.
So mama akaja Nairobi. Alikuwa kichwa ngumu. Nilimwambia panda ndege, alikataa. Na unajua kazi yetu hiyo.
Yes.
Sasa Friday usiku ikitoka saa 9 hivi asubuhi, I mean saa 7 kutoka kazini naingia barabara. Nikaenda nikamchukua nikamleta na Saturday. Nikafika Sunday asubuhi nikakuja nikafanya show yangu. So Monday asubuhi after saa 7 tena nakimbia nipeleke hospitali. So kumpeleka hospitali, huyo daktari akaniambia, by the way, mama nimemfanyia CT scan full body.
Mhm.
Akaniambia ni ngumu, mifupa yake hakuna. Mgongo ilikuwa inakaa letter 7. Na kitembea alikuwa anatembea ni kama ile, unaona kama chimpanzee hivi.
Mm. Mm.
Alikuwa amekulwa na arthritis sana na hakuwa amewahi tibiwa like the real disease.
Arthritis and hapa like ilikuwa imeenda ikiprogress ikiwa mbaya zaidi.
So akaniambia tu mchemshie mfupa supu nini na nini na hizi mapainkiller, but mambo yake sidhani. So she went back home. So after tena kuenda kuna lazima nihepe job juu hataki kupanda ndege, alikataa. Sasa tena utafute mafuta nini na nini, hii hustle yetu tena. Kimbia nyumbani tena urudi the next day. So kumbe that was my last trip. But on the road I think mtu akienda kufa kuna kitu hujua lakini hajui anajua.
Ajui anajua.
Yeah, so kwa barabara alikuwa ananiambia hiyo speed yako si poa, lakini najua unakimbia, lakini always na ukienda kuingia mahali always indicate. Mtu ako nyuma juu unaenda wapi, anajua unaenda straight kama yeye. So kama unaenda kuingia huko, wewe ingia huko na indicate.
Mm.
Ni kitu ambayo imenisaidia sana by the way. Na si ati kuindicate tu ile physical ati kuindicate gari.
Oh, kwani yeah.
Yeah, if you see bibi analeta kichwa, unamwekea indicator.
Philosophically. Okay, yes, muonyeshe.
Unawasha taa.
Muonyeshe mimi sifurahii this direction you're going.
Ambia kuna mtu ako hapo nje. Yeah. So that was my last trip with her. That was August, I think, on 9th.
Mm.
Nikampeleka nyumbani nikamwambia, sasa mimi nimefika. Kesho asubuhi mimi hata sitakuaga.
Mm.
Masaa 9 mimi nitakuwa nimeinu because iko na show ingine kwa radio saa 9.
Utakuwa nimenuka. Yeah.
Akaniambia wewe nakuombea. So that was the last prayer she prayed for me that night. Kwamba I remember that prayer because aliomba na lugha yetu ya nyumbani, na alikuwa anasema hiyo gari, hiyo steering imetengenezwa na binadamu, but ni Mungu ambaye anaweza kuwa dereva kijana.
Ya nyumbani. Imekuwa na binadamu.
So nishikie kijana wangu afike salama, na akifika atuambie amefika. So when I reached Nairobi na yeye niaje nimefika hapo, akaniambia sawa. Kumbe now I think she had picked the virus corona. Not in Nairobi.
Oh, yeah.
I'm not sure about where aliupata. But on 9th, 10th August akakuwa severe, hakuli na anapumua vibaya sana. So akatafuta taxi wakampeleka hospitali wakampima. Wakasema mama yuko sawa, wakampeleka isolation. Isolation wakamfanyia CT scan, wakasema the lungs, the virus imeperforate lungs zake zote. Unajua lungs inakuwa kama balloon. When you breathe in ina shrink, you breathe out ina hivyo.
Yeah.
So that's how it, like you see the body moves. So yeye alikuwa akibreathe in, maji inaingia kwa zile shimo. Lung inakuwa heavy. So kubreathe out hawezi kwa sababu hana hiyo pressure. So alikuwa wakamwekea hiyo mask. But always akiwa pale kitandani amewekewa mask, hiyo gas mask, she will sneak to reach her phone to talk to me. And sasa unajua shida ni isolation, so amefungiwa kwa room peke yake. But daktari akimwonea kwa dirisha wanaenda kuchukua hiyo simu. Sasa akiona simu imechukuliwa, yeye anatoa ile mask kabisa, anatoa. So daktari anasema like she's risking her life because he can't breathe.
Oh, it's like protesting.
Yeah.
Wana protest kunyang'anywa simu.
Walimfunga na zile gauze zile za nini, walimfunga like they restrained her kabisa. Wakachukua simu wakasema please acheni kumpigia simu. But she always wanted to speak to the family members and me. So huyo daktari akaniambia kesho yake, that was on 12th, akaniambia, hey, mamako tumemtoa ICU, tunamtoa isolation tunampeleka ICU na hiki na iko poa sana. So
That was now which date? Towards the end of August.
that is 12th.
Huh?
That is 12th August.
12th August.
Yeah, 2 days before she died. So akamhamisha kwa ICU, daktari anaitwa Dr. Steve. Steve akanipigia simu akaniambia, I think you're mature enough, me I'll just be very open with you. Be very, be very alert, anything can happen, but vile tumemwona state yake si poa, but we'll try our best. Unajua kuna ile kitu your inner being inakwambia, "Madha ashakuwa mgonjwa siku mingi, sasa hii ni kitu gani?
Yeah, there's something small.
Pumua tu, atakuwa tu, wewe unapuuza tu."
She she'll make it.
But deep down pia unajiambia, "Daktari bwana ameniambia hivi." So akamtoa isolation, akampeleka ICU. It was 11:45 am, PM, sorry, PM, akampeleka ICU. That is on the 12th. Kufika saa after 3 hours, mamangu amewasumbua sana.
Akiwa ICU bado.
Ai, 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 amewasumbua.
She was still there. She had some energy kidogo ya kusukumana nao kidogo.
She just wanted the phone. Yeah, so we had our elder sister there, akamwongelesha, akamwambia, "Hey, mimi na maneno yangu lakini nishapanga." But akatuassure, "I'm not going to die." Na akasema, "Mimi naona mna wasiwasi, mnapiga piga simu, mimi sitakufa. Mimi nitakuwa sawa." So my sister recorded, then akatuma kwa group ya WhatsApp ya familia. That was so reassuring. Nikajiambia, "Ah, wewe endelea na kazi yako." And then now Friday, that is 13th.
I remember the Thursday I had just come back from leave.
Yes, and then I was going and proceeding on leave.
Ndio ukaniambia asubuhi tukiwa kazini.
Correct. Yeah.
That's the first time you broke the news that your mom is sick and in hospital with.
Unajua Mike kitoto ajui mimi naye ndo kwa pale radio ndo tulikuwa close kabisa.
Yeah, true.
Like you will tell me about your family, tell me about every morning, like we'll talk about our parents.
Yeah.
So that thing was really weighing me down. So nika apply leave niende Friday.
Yeah.
So hiyo Friday nimeanza leave tu hivi asubuhi, the doctor called me again, like, "Kuna dawa iko Nairobi, haiko huko, iko mahali tuko. So what you do, I'll give you the number of this guy, go buy that medicine, use whatever means you'll use to bring that medicine here."
That's Dr. Steve.
Yes. Hey, shangaa, kanipatia jina hiyo dawa. Nikajaribu kupiga mabeste zangu wote kwa chemist, sijui kama pharmacy, wapi wapi, ananiambia hiyo dawa kuna tu mtu mmoja anaiuza na anaitoa India, ako Kikuyu, Kikuyu town. So mimi nikaingia bypass. Nikaenda. Sasa mimi nilikuwa najua dawa nitaambiwa 10 15,000. 92K. And that guy is not flinching. Na ni vitu zingine zinakaa hivi, zinawekwa kwa, zimewrapiwa around some ice. Inawekwa karibu kwa ile mtungi ice cube, the cooler. So lazima transport hivyo. Kashangaa jamaa vipi? Nikatoa pesa nikampa. So akaniambia dawa kama inafaa kutumika, inafaa kuwa administered kwa huyu patient within 12 hours. Chukua hizo madawa, kuja Nairobi, tafuta Wells Fargo, ananiambia juu nikaenda KQ, nikapata ndege ilikuwa inatoka inaenda Kisumu, nikaorganize mpaka dawa ikamfikia. Ilimfikia jioni. So kupata hiyo dawa, Steve akaniambia, "Now we have hopes." So then I went back. So mimi si nimeanza leave Friday. So mimi najua weekend amna nitachanganya niende nyumbani kwa mama. So Steve akamdunga the first bottle. Akaniambia kitu nafaa kupigwa sijui interview after how long. Then akaniambia, but he was like, alikuwa na keep in constant communication. Na hakuwa ananijua by the way, sasa tunajuana, but ni mtu tuliclick. He's a senior doctor, like tuliclick tu hivyo. So baadaye ndo alikuja,
You contacted him after amefika hospitali, yani ndio alikuwa ndio alimreceive.
because mamangu alipelekwa na taxi.
Okay.
So yeye alikuwa anafanya rounds za jioni ile usiku, kama daktari anakuja kuangaliwa kwa aji, nurse wameandika nini, then ana recommend.
Okay.
So we just clicked with him.
Okay.
So hiyo Friday akanipigia simu akiingia ward round zake za saa 5 usiku. Akaniambia, "Mama amekuwa mbaya. So what we'll do, tutamtoa ICU tumpeleke HDU. Na huko just be a man." Akaniacha hivyo. Manzi, I still have the recordings. I have all the Dr. Steve on my phone.
You are recording the calls of the
I always used to record. Mimi si sonko, lakini like I can show you on my phone audios. Dr. Steve, Dr. Steve, Dr. Steve, Dr. Steve. The last call.
Is there any you can play? Just moja tu, just
Yes.
for the sake of this interview.
Hiyo score. Sasa
Nilikuwa nauliza, niko na maswali mawili nimetuma kwako.
No, this was after the death.
Imemalizwa lakini I'm not bored. Let me just find out.
Okay, la tumeshachukua zile dawa, so natumana na baki siku watakuja wachukua asubuhi.
Okay. Sawa sawa.
Thank you so much.
Okay, poa.
So the last time niliongea na yeye.
Bro.
Is it?
Imekuwa hard, eh? Imekuwa tough.
Okay.
We tried resuscitating kuanzia saa 6:30. Tumeresuscitate for exactly one hour.
But unfortunately ameshindwa kumake it.
Yeah.
Yeah. Hey Mike, that thing
So the first news you got was from the doctor himself. Si mtu mwingine.
aliniambia don't take any information from anyone. I have your number, I'll be calling. Na hatujuani na huyu jamaa. Hatujui hata mpaka kuna nurse alikuwa alinipatia namba yake. Alikuwa ananiambia, "Hey, huyu jamaa ameclick aje?" Because si rahisi daktari aongee tu hivyo na an outpatient.
Yeah. Did he know your career maybe?
No, he didn't know. He came to know about it after mother died. Now they were saying she is supposed to be buried under the corona rules like the next day.
Yeah.
So I called nikamwambia, by the way, listen, I know what you're saying, but naomba leeway, please niandikie barua upatie watu wa MOH wanipatie muda kidogo, there's something. And I'll come to that story.
Yeah.
So that's Friday, akiniambia nampeleka HDU. But akaniambia anything can happen, so just keep your phone on. Hey, I think for 3 days I didn't sleep. Sikulala ati ile tumati nimejekelea ati nitaamka after 2 minutes. Mi nilikuwa macho throughout. Sasa hiyo ni Saturday, hiyo ni Friday. Dr. Steve akanipigia simu saa 2 asubuhi. "Mate, how are you?" Nikamwambia I'm good. Nikamwambia any news? Akaniambia ai, huko tuache. Nimejiuliza huyu mama alikuwa anakaa na nani? Because aliletwa hapa na taxi. Nikamwambia alikuwa anakaa na mzee. Babako, nikamwambia nyumba moja. That father is supposed to come here immediately.
That is on Friday sasa.
That is Friday. Friday, yeah. Because she died on Saturday 14th. So that's Friday 13th. Friday the 13th, very bad day. Kaniambia call, organize mzee akuja hapa sasa, nataka kumpima. Na ujue mimi najua buda mama kona corona, mzee hajui. But they stayed, the two of them. They stayed together for
Oh, so from the first time akienda hospitali mzee alikuwa wapi?
ako home. But no, my father is active. Mamangu nikwambia arthritis alikuwa like more of paralyzed, but she could move around the house and all that.
Yeah, sure.
So budangu utampata mazoezi jioni nini, so he's ana keep fit, but he had the virus. So now Dr. Steve says bring your father here immediately. Kuja nyumba kwa hospitali isolation kupima ako nayo. Isolation in another town.
Yeah.
Away from where?
That is the hospitali ilikuwa ni Vihiga.
No, that was in Kakamega.
Hospitali ilikuwa ni Kakamega.
Now my dad was taken to Mumias isolation center.
So okay.
Yeah. So that thing ilikuwa imespike sana Western.
Oh.
So my dad is in the same hospital with the mom. Anauliza ule mgonjwa alikuja hapa anaitwa nani, yeye ako aje? Wanaendelea vizuri, amempeleka hospitali. Oh, mimi nimekuja kupima, kupima akapatikana nao ndani ya gari Mumias. Now my mom died on Saturday saa 6:43.
Saturday, so Saturday.
Oh, Saturday 14th August saa 6:43. I'm telling you from midday mpaka na hiyo 43. I'm seeing a chemical reaction.
Your body was, yeah, there was some message ilikuwa inakuja, sixth sense or something.
Hey, I can't. And then now, the sixth sense is telling you there's nothing. Wewe inajaribu kucancel, but kuna kitu nakwambia there's something happening, but unajaribu kucancel, una cancel.
Yes, okay. Uko wapi hiyo time?
Nilikuwa nimeenda Capital Center. I'd gone to buy some fruits. Tulikuwa na wife. Sasa nikitoka nikaenda kulipa parking. Hey, tumbo inanikatika. Mpaka na, yani mpaka sasa nimekula, I had not eaten anything for 3 days. So I just needed some grapefruits peke yake. Nilikuwa nataka kula tu hiyo taste iko sawa hivi. Mpaka na mimi mtu aendesha gari yangu. Nikamwambia chukua kifunguo, akaniambia uko sawa, nikamwambia chukua. So nikakuwa driver, nikaangusha kiti, nikalala na tumbo. Tumbo ilikuwa inanika. Unasikia ile ni kama unasikia ni kama si ati unaendesha, lakini tumbo unasikia ni kama ina. Kumbe that time Dr. Steve alikuwa anajaribu kuresuscitate man.
Oh, that was the
For 30 minutes they tried.
when he was saying for 1 hour.
Yes, now me for that 30 minutes me I was gone.
Maybe that.
Nakwambia tumbo ilikuwa inaniuma kabisa. Una kitu unasikia vibaya kabisa. Kufika tu hivi home, Dr. Steve calling. Hey bro, we tried our best but I don't remember anything else. Nilikuwa na record, so nilikuja kusikiza baadaye alikuwa ananiambia. I don't remember anything he said apart from we tried our best.
Maybe just play the video again because I'm sure sometimes you don't even understand what was being said. But I know
I came to the house well.
This is what
we are working on the beautiful memories.
14. Yeah.
So, bro,
Is it?
imekuwa hard, eh? Imekuwa tough.
Okay.
We tried resuscitating kuanzia saa 6:30. Tumeresuscitate for exactly 1 hour. But unfortunately ameshindwa kumake it.
Amedie.
Ameshindwa kumake it. She has passed on.
Okay, thank you so much, Dr. Steve, for all your help efforts. Mzee naye ako aje?
So Mzee ako okay, hayuko vibaya as such, but we want to just take him to isolation. We have a facility in Mumias where he can be taken care of. We want to organize that to happen. Then we prescribe the necessary medication he needs so that we take care of him. Akiwa stable, that's when we can now start discussing with him about what has happened.
Okay.
Yeah. Pole sana, bro.
Haina shida.
We have tried our best, but usijali, bado tuko pamoja in case of
You know, it's one of those things that you never go out.
Now the issue is your mother is dead.
You never.
Umeshaambiwa. You're supposed to break the news to your family, including your father who is in isolation. Actually waiting for a vehicle ya Minister of Health kupelekwa isolation. Because sasa pia wanasema ni mzee, my father is 73. Hiyo virus hawajui extent imemkula ni gani, but wanasema he's supposed to be like ni urgent. So you're dealing with a case where you're just going to lose your two parents like at a go. Now ameniambia don't tell your father, because we have dealt with such cases. This guy can sink into depression na hiyo ndio itamaliza hata si corona. So the first step, budangu anyang'anywe simu. Nani anaweza kunyang'anya yule general simu? How do you say bring your phone?
Umepata the call, the most dreaded call by any person, that your mother is no more. What next? What did you do? What, do you even remember?
Sasa mzee amepelekwa isolation, amenyang'anywa simu na dereva wa hiyo gari. Mwambie mzee saidie simu kidogo, simu imezimwa. So basically remember, mi bado niko Nairobi, I can't reach my father. So kumpata mteja mi najua ameku. Hey, but I remember that Saturday, Mike.
That's from now, the call came at around which time? It was around 12:43, yeah?
Yeah.
So
My father is taken, he's there, he's been there from 11. Like, that thing is so funny that that hospital had like an ICU isolation ward. Then testing, like one wing, then isolation, then ICU, HDU. So my father is like upper testing before apelekwa isolation. Lakini isolation imejaa, so anamtoa hapa ampeleke hospitali nyingine. But baadaye daktari aliniambia it was just technical because mama amekufa pale, huenda akaone mwili ikipitishwa because it's the way to the mortuary, so it's like akampeleka kwingine.
Oh yeah.
So amenyang'anywa simu. Mimi nikipiga simu mteja, nataka kutoka Nairobi, but in our tradition they believe ukifiliwa haufai kwenda nyumbani ukiendesha gari. You look for someone else.
Yes, that one is, hata mimi siwezi kuadvise.
Mike, that's when it hits you that your friends, your workmates and acquaintances. I'll be very blunt with you. That message was wrote in our group ya WhatsApp. People texted people like pole nini na nini utakuwa sawa. But only one person showed up at my place. Only one person showed up. Only one person. And he came home. Akaniambia gari yangu ina mafuta lakini mimi ikikwama huku juu niokoe. And he came home. He told me simama tuombe. And he prayed. I remember the prayers, each one. When that person left, my wife told me, that's the only friend you have. That is the only friend you have. The other people are calling you and texting saying it's okay, it's okay, and everything, and everybody going on Facebook saying pole, pole, pole. But only one person came and prayed with you, left without eating anything, and he went. And that person was Mike Nyagwoka.
I don't want to speak about it because
Even at my mom's funeral came.
Wacha tusiongee sana.
We are six of us in our family, right?
Because I know. At the end of the day,
Let me tell you, there were six of us, and then they think Mate Tongola is a big name.
Yeah, true.
So wakati wa matanga unasikia, hey, ndugu yake mkubwa ametembea na watu wa kazini kwao, anainuka anasalimiana.
Anasalimiana.
Dada yake sijui anakuanga wapi, anasimama, nimetembea na watu wa kwangu, anasalimiana. Sasa ule mnamsikianga kwa redio anaitwa Tongola ndio huyo hapa. Nimekuja peke yangu. But I understand everything. I don't blame anyone.
I don't want to go sana into because it's something that
Ilikuwa technical, ilikuwa wakati wa corona and all that, yeah.
yes, tumezungumza sana hata nje ya kamera kuhusu swala hilo.
Haina shida. Yeah, I understand.
Because it affects me too.
Ay.
Just imagining that situation.
But I think Mike, you realize from then my attitude towards life generally changed.
Just imagining that situation.
Right now, Mike, huwezi nisumbua mimi, huwezi nishtua na chochote.
Now let me tell you, maybe for a short minute, let me change this interview to be mine. I just come from church when I saw that message. And I don't know.
And my expectation was nikifika naweza kosa hata nafasi ya kupaka, because I'm an African. Mimi nimelelewa tu kwa hiyo maisha ya you just have to be there. That's how My parents raised us, that just being there.
Be there for them.
Doesn't matter what you're going to say, what you're going to take, what you're going to give, just being there. So I don't know, maybe it's our African traditions imebadilika, but let me just say that just came out of ile tumelelewa. And obviously then we have our own relationship, but I still didn't expect that that was the time for friends. That was the time for everybody who knows Mate Tongola.
It was crazy. You go to Facebook, I get like 10,000 notification, najiuliza ni nini imefanyika ama nimekufa mimi mwenyewe na sijui. But you're looking at my home.
Yeah, let me just say it was not something that I expected, but
And Mike, let me tell you something. Let me tell you something. Don't ever, if you're listening to me, don't ever think if someone amefiliwa ukimpatia 10,000. I had so much money by the way.
Yeah.
Basically I ran the funeral. Ushaona ile watu wamekula kwa matanga mpaka mbwa amekula si mfupa nyama mpaka amelala, ukimfukuza hata hawezi kimbia. People ate well. I had so much money from people. But let me tell you something, Mike, by you just showing up and just say, "Let's pray," that's it. That I remember every word you said. I like naweza kuquotia what you said. That's it. And my wife said, "That's your friend." Achana watu wengine hujui uko na 50 how many followers kwa Instagram. Huyo ni utoto. And I'm not trying to judge other people. I understand people were busy and all that, and we had this lockdown things and everything. But Mike just showing up and saying that tuombe. And then hiyo prayer ina focus mama yako na familia, unasema mtu apate nguvu, imrahisishie kuwe mambo yakuwe mepesi. And then that person leaves. That person has prayed for you. Someone has, I saved so much money by the way. Mpaka unasikia wewe bwana, toa hiyo pesa, kuna pesa imekataa kuingia hapo. From the DPP, Nordin Haji family, kuja mpaka Ay, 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 ay.
I know you are friends. So Cadres of friends.
Now the worst bit, Mike, my father is in isolation, my mother has died, na budangu hajui, na simu yake imechukuliwa na taxi driver, amekuja nao nyumbani. So kumbuka nyumbani wako wangapi? Wawili.
So how did the taxi driver convince mzee umpe simu?
Alisema tu mzee amesema nipatie simu. But mzee I think hakuwa anashikanisha wakati. Kumbuka mama na baba wamekaa together for 47 years. So after mi ndo last born, after mi nimetoka nikiwa 18, there's nobody in that compound. So when you visit them, tukipeleka wajukuu wanacheza cheza now and then, tukitoka, that's it, kumenyamaza. So they are only two. So one is dead, one is there and in isolation. Sasa mzee anashangaa tu, ng'ombe yangu itakula nini? Yeye
How was the home running?
There's nothing. So when news reached that mother amekufa na amekufa corona, in fact even the neighbors now, they didn't even come closer, they went farther away. In fact unajua naishi hapa na wanachotanga maji kwetu. Now they didn't even refuse to draw water from us, now they went farther. Now you're there.
Tunafahamu kama sauti ina record. So this tunaweza kuwa tunaongea hapa na sauti iko sawa. I mean, you have done only 36 minutes. It's okay.
Sasa unasikia Nyagwoka? Tuko hapo, mimi nafaa kuenda ni nyumbani immediately on a Sunday, but I don't know who will drive me back. And na sijiambii niende na ndege kwa sababu kuna kazi ya gari inahitajika sana zaidi kushinda chochote.
That's the time you need to move around.
So I called my friend, it's called Kitan. Hey, God bless those people. You see those random friends, you're like, ah, huyu ni si ati ni mtu namdharau kada yake iko chini, but ni yule tu best yako anakuanga sana.
Anakuanga tu yuko.
So I call Keitan, "Hi bwana, ni brother amekufa." "Hey, nimeona bana, pole. So tupange aje?" Nikamwambia nataka kwenda ushago. In fact, without even saying that nataka unipeleke, akaniambia, "Uko na gari?" Eh, oh, kama una ungeniambia, bakari uko nayo naweza kupeleka. Yani
What does he do? Anafanya kazi?
Alikuwa na job. Alikuwa, he had lost his job like half a year ago. So alikuwa bado anajaribu ku apply. Alikuwa ameapply job. It's a very interesting story.
He's a driver tu ama?
Yeye anakuanga tu alikuwa biashara, alikuwa anafanya kazi Tanzania. He's a producer radio. Akapoteza job yake. So this guy comes to Nairobi, hana mahali pa kuishi. Ameuza kila kitu like Tanzania, amekuja, alikuwa na Toyota Belta, amekuja amekaa Nairobi kwa mabeste beste, kazi nini na nini. Sasa ni kama pesa imekatika.
Before mother aanze kugonjeka, Ketan calls me. Alinitumia message, I still have it on my phone, on WhatsApp. "Bro, I know this is sick, but I just need to ask for help. Nitafutie nyumba karibu na wewe, unilipie, mambo yangu itanyoroka, nitarudisha.
Tafutie nyumba karibu na wewe nilipie.
Mambo yangu itanyoroka, nitakurudishia."
Wow. Aha.
Sasa huyu jamaa ndio ameingia Kenya, kashangaa vipi. Lakini pia Mungu alikuwa amenishikashika wakati nilikuwa na senti senti. Si kama sahi. So nikapigia Bahaji, Ahmed Bahaji huyu hapo.
Yes.
Bahaji ni jirani yangu. So Bahaji nikamwambia hapo kwenye kuna ile SQ. Hata kuna mtu ametoka jana.
Wow.
Pesa ngapi? 15. Huyu landlord unapatana na yeye na kutumia namba mpatie pesa ba. Nikamtumia 30,000. One month deposit, one month rent. Ni ka room tu niko na choo na bafu na kajikoni. This guy nikampiga simu, uko wapi? Niko Roysambu kwa huku zangu, lakini mlevi mlevi sijui nini na nini. Nataka mimi nitoke bana. Niko na hii gari, nataka tu nibebe vitu zangu mimi nitoke. Na gari yenyewe kumbe ameuza. So yule mtu anafaa kulipa tu last installment, jamaa aachilie gari. So Ketan akaniambia mimi niko Roysambu. Unadu? Niko tu bana, hata sijui sijakula. Nikamwambia kuja home. Sina mafuta. Tumia hata. Sijamwambia nimelipa hii nyumba. The guy comes, akakumbe wanakutana na mwenye anamuuzia gari kwa nyumba yangu. Akapeana vitu, vitu zikatolewa kwa gari, nguo zake nini na nini, viatu. Nikamwambia this is your place. Jamaa started crying. Kama unalia nini wewe? Don't cry. Kuingia hivi nyumbani sasa hata ana jiko ana chochote. Sasa fence yangu na nyumba ya Bahaji zimeshikana, lakini you can naweza overlook.
That's overlook, yeah.
So kila jioni naambia wife mpikie chakula. Chakula mingi naweka kwa sinia. Napitisha juu ya fence, mpatia Ketan chukua. Kama siku niko kazini asubuhi breakfast, pitisha hapo juu. Lunch pitisha. Sasa dinner anakuja tunakula home. He's not my relative, that guy. He's Taita, me I'm from the other part.
So this is the guy who came in for your time sasa.
Yeah, he told me like ulikuwa unapanga aje? Naambia nilikuwa nataka uko na gari nitakupeleka.
Wow. Was ready.
Akanipeleka nali kwa matango na yule kuna kwanga yeye alilala kwa gari for 3 days, hiyo gari yangu tu. But he was driving me around kwenda mochari and everything. But now the worst bit, Nyagoka, mamangu anazikwa Wednesday. MOH rules kuna sema mtu wa corona anafaa kuzikwa within 2 days. I called Dr. Steven nikamwambia, by the way, logistics mimi ndo niko ground sasa. Haiwezekani. Mimi mwenyewe tradition sijui vizuri. Sijui mamangu anafaa kuzikwa pande gani ya boma. I didn't know about all these things. So mzee lazima akue hapa. Akaniambia mzee wako ako na corona, hawezi kubaliwa kwa mingle. He's over 70. Nikamwambia let's reach an agreement between me and you. Achilia mzee akuje nyumbani, ata operate from his bedroom. Hatatoka. I'll make sure I lock that door with my kufuli nitembee na kifungu. Tutakuwa tunaongelea kwa dirisha. Akasema if you guarantee me that, go and uchukue mzee wako.
Akakuandikia barua.
Yes, akaandika barua. Akaenda akapresent kule, mzee akatoka. So mzee akitoka ameenda kuchukuliwa na counselor, some professional counselor of Lawrence. So huyu counselor akamwambia mzee, sasa akaanza stories za mbalimbali huko na kana budangu akaunganisha tu. Akamwambia give me my phone. Counselor alikuwa na simu akampatia. Mzee alifungua hivi simu, messages after messages, messages after messages. Pole chini na ni M-Pesa ni nani. Mimi nimejaribu kumpigia mpaka I've never spoken to my dad, remember, all this time. From Saturday, this is almost Wednesday. So sijui ako wapi, najua ako isolation lakini sijui ako aje. If I tell you I didn't drink or eat anything, huwezi kuamini. Na sikukonda, nilikuwa niko sawa. But so much was going on, so much. So kapigia mzee simu, nikaona tried calling you, akasema shit ameamka. Nikapiga simu, nikasikia hello. Akaniuliza uko wapi mtoto wangu? Nikamwambia niko kwa barabara nakuja nyumbani. Kuja tupange matanga mama yako. I'm like ameshaambiwa.
Is there any indication kwamba maybe hata hiyo sixth sense ilikuwa sha tu akiwa tu pale hospitali alikuwa amepata tu some fununu tu.
Everybody has that sixth sense, but I'll tell you there is another sense that cancels what you're thinking.
Fununu tu.
Unajua tu mimi nikiendesha gari vibaya nitaingia kwa ile mtaro na nitakufa.
Yeah.
Lakini kitu nakwambia utaruka.
So it depends ni gani utasikiza.
So nakatakata tu. Exactly. So mimi huyo nikafika nyumbani. I saw my dad very wary walking towards the gate. Ametoka kwa taxi. Na kuna mtu MOH. Sheria ni aende kwa room akae peke yake. So he was speaking through the window. Have you ever seen your father crying? Like si ile amekaa hivi machozi inamtoka. Anagalagala hivi kwa kitanda. Kwa Kisomali inaitwa korafadha. Sasa unashangaa huwezi enda kwenda kumhug umwambie itakuwa sawa, but so you're talking through the window.
Now that's when like mzee wa mtaa amekuja, sub chief amekuja, na si ati amekuja kwa nyumba timuombe, just standing like pembeni pembeni. That, you know, the irony is my mother alikuwa anakosana na babangu kwa sababu ya kwenda matanga hata watu wajui.
Ni mtu alikuwa anapenda matanga. Okay, sio kupenda, being there for others.
Yeah. Unapata unasikia ati amesema kwa kanisa imetangazwa mtu fulani alikufa. So utapata mamangu amesafiri like ameenda mahali kama Kisumu because ya huyu beste yake, auntie yake amekufa.
Ya kanisa. Yeah.
She goes there. Babangu mzee unaenda wapi? Now the irony is tumefika nyumbani ni mimi, dada zangu watatu, Keitan, my best friend, na babangu na sister mamangu.
So from all your circle, you're down to your wife, your friend ule ulisaidia,
Yes. Ni imagine nimeacha watu wangu hapa.
stranger ambaye you didn't have a relationship before.
Yeah. Yeah. So tuko hapo. So tunapanga matanga. Just hao tumekutajia hivyo. Na kuzo wetu mmoja anaitwa George. So we are like seven of us in a sitting room seated like, na tumevaa mamaski wakati tunaogopa corona kama wajinga. We don't even know where sufuria iko wapi. My mother used to run everything. So tuko hapo sisi tuko tunajiuliza, okay, nini nafaa kuanza? Naanza mochari fee. Huko isolation ward ilikuwa fee yake, admission ilikuwa na fee yake. Pharmacy walikuwa na pesa yao. Kuna hiyo death certificate lazima mpate na tick. Kuna hiyo FCM blaming the body, pale mtu akikufa they remove stuff hiyo. Kuna coffin, kuna watu wa kuchimba kaburi, kuna watu wa barua juu ya nini. There are so much things sikuwa najua. So you are there ticking, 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 ticking. So nasikia juu kuna kwa kimila yetu, if a woman dies where she's married, the people from her place are supposed to come and pick a cow from that place. Like before azikwe lazima kwa nenda na ng'ombe yao.
Kwani iko imelipwa mahari?
Mahari imelipwa, lakini sasa ni kama ile heshima ya tumemalizana, uhusiano imekatika.
Oh, sasa uhusiano imekatika.
It's a, yeah, exactly. So alikuwa tu anasema sio nini na nini nitatoa. Wakaniambia hii pesa unatoa wapi? Wacha nikwambie, nilikuwa na dopoa. I had so much money.
So much money.
I had so much money. But now when I knew money can't do anything is when Saturday, sio ni Sunday tumefika. Tuesday tukaambiwa maiti inafaa itolewe Wednesday kuja wapi kuzikwa. Na wamesema mfanyie open area place, si ati mahali enclosed kwa compound na nini na nini. Tumeshalipa watu wa kuchimba kaburi. Now mimi na hiyo gari yangu hiyo mzee na Keitan na wife yangu tumeingia ndani ya gari, tumeenda kuona body for the first time. Sijaenda kumuona.
From the time ulifika hiyo Sunday, you didn't go and see your body.
I didn't go.
Oh.
There was so much to do, so little time, then emotions zina run high, because kutu stress. So kufika kwa hiyo mochari hivi, wakapark. Tukauliza mnaenda wapi, tukasema. Kitu kaniambia usiingie. Sikuenda. Sikuenda. So wife yangu, Keitan na George the cousin wakaingia. So it's like just like pulling drawers, and huyu hapana, si huyu. So anatafuta anasema si mpaka akachoka kuangalia. Alikuwa anaitwa nani? Akasema alikuwa yule wa corona. Ah, alikuwa ile pande nyingine ile, kumbe pia moja kulikuwa na hiyo section ya watu wa corona. So akaenda akamwambia, ndio huyu. So my wife took like the photo, akakuja confirm, ameandika like that tape ile white, ameandika jina yake. So alitumia picha kwa WhatsApp. Ushaona picha, notification imekuja kwa WhatsApp. It's your wife, I've sent you a photo. But tumeshindwa kufungua hiyo picha. Si tumeshindwa kwa sababu nini? Nimesahau password ya simu. Like naweza ona mtu hapo juu but I can't open the phone.
So you are outside the mortuary.
Mimi I'm the car, I'm just nimelala tu hapo.
In the car.
So huyu jamaa nakumbuka that guy, that mortuary anaitwa Masinde, the mortuary attendant. Like that guy, watu wako na job tofauti. That guy had an axe, kashoka kadogo hivi. Alikuwa anapasua mtoto mwingine, I think alikuwa amechomeka or something, so alikuwa like anamlainisha. Anapasua kama wife yangu anakuwa ananiambia hizo stories sasa.
Kumlainisha ndio atoshee kwa.
Sasa unajua ile kama saa ingine mtu akikufa kama hana, akishtuka anakunjika. So basically wananyorosha ndo atoshee kwa flat horizontal ama sijui inaitwa vertical. So that was it. So tukamwambia maiti inafaa kuja kuchukuliwa kesho, na tungekuomba sana. Walikuja naye hapo nje, sasa alikuwa anaongea mimi nikisikia. Kamwambia huyu ni mama yangu, I tried my level best lakini amenishinda. So what you do, nioshe, this the last time unaweza muosha, nioshe vizuri.
So my cousin George started arguing with this guy. This guy wanted, I think, 4,000 or something out of what to pay for the mortuary. So they started arguing about the cash. I left the car, nikakuja nikaanza, mna argue nini? I told this guy, "Listen, I'll give you 100,000 cash. Nioshe mamangu. That's the last respect you can give." You know what the guy did? Akaambia, "Kijana, ulipenda mama yako, mimi namuosha bure, but utaniambia nitamuosha aje." He left. He left. Anaitwa Masinde. Masinde, I remember his name. The guy said he did not take any money. Akaenda. Sasa sisi hao tukatoka tukaenda. Sasa we tunaenda kununua coffin. That is when it hit mamangu amekufa. Hii all along ilikuwanga tu ni ile mtu akikupigia ndio inakukumbusha hivi.
Trying to
So now tumeenda kununua coffin. Kwa ile iko almost some half a kilometer from the hospital. Wewe unajua unapitanga mahali unaonanga coffins. It never hit you that tunaenda kutafuta.
That one day you'll be there.
Ai, ai, ai. Sasa unaenda unatafuta huyu mtu akatuuliza huyo carpenter, "Mko na measurements?" Ah, shangaa measurements unapima aje maiti? Akaniambia nini mpime, kwa ingine mtu akikufa anafura. Nini mpime width na length. Tunarudi na mochari. Wakapima, huyo Masinde akapima, akatupatia measurements. So came back akamwambia iko hivi. Anatuonyesha hii ni ya 36,000, hii ni ya 42, hii sijui ni mahogany, hii sijui ni nini. So you are there like even pressing like inside uone kama iko soft. Iko na headrest, iko na pillow, iko na sponge. Then my brother, my elder brother alikuwa amesema mtafutieni coffin ya white. Took the white coffin. So ushaona coffin imepandishwa kwa pickup, nyinyi mko nyuma mnaifuata, you are telling yourself mamangu anaenda kuwekwa ile coffin. That's the coffin. Hakuna coffin nyingine, ni hii.
Ni hii.
So nyinyi mko nyuma tu mnafuata. Nobody's talking in that car. So tukafika tukapeana, tukasema haya, nitaosha mama jioni, asubuhi.
Let's fast forward because it's August ishapita, by the way, 1 year anniversary.
Tumefanya juzi.
Yeah.
Tumekuwa nyumbani juzi.
So let's tuanze kwa how do you remember your mother? Tuanzie hapo ukiwa ready.
Ni kitu moja alinifunza.
How do you remember your mom?
She taught me so much about not investment, saving. Mi sikujua ni mwanamke alikuwa anafanya nini pesa yake. But angekutoanisha, hiyo kutoanisha nayo sitakudanganya. Ilikuwa ni kama mmwandikia mshahara. Nasikia ni tarehe 31 mmelipwa. Siku na hii na hii, unaona tu vitu ananigonga lakini si hata anagonga kubwa. Apparently this old lady was saving that money. Some few weeks before she died, she called me, she told me, vile unapita pitanga hapo ukienda hizo shughuli zako, siku moja pitia nikwambie kitu fulani. So I kept on postponing, nitakuja. Then nikienda saa ingine tunapata tuko mimi na watu wengine nini na nini, then anasema ukirudi siku nyingine nitakwambia. So kuna siku akakuja akaniambia usiku, nilikuwa nimesahau lakini acha nikukumbushe. In case kitu kinifanyikia, wewe ndio last born wangu. Shika hii kifunguo. I still have the key. Akaniambia shika hii kifunguo. Kifunguo ndogo, nikia hii. Mbona ni kifunguo ni tatu. Mimi moja nimefunga kwa, alikuwa na kamba ingine amefunga simu yake. Iko hapa. Ingine nilitupa. Lakini moja ni yako. Ukisikia anything imenifanyikia any day, kama nitakutangulia, kuja hapa, toa hizi masanduku, toa hii wardrobe hapa. Kuna these are ni wardrobe lakini imejengewa kwa ukuta, like the sides ni ukuta then iko na mbao. So fungua hapo chini, vuruta, you'll get this thing inside. So nikamuuliza ni nini, akaniambia hizi vitu kusongesha, because sasa sisi tuko sita, so everybody like anapelekanga vitu zake nyumbani, masanduku nini na nini, so ni vitu ni kama store imepaka. So kutoa hizo vitu zote like it's a process. Nikamuuliza ni nini, akaniambia kama uko na nguvu ingia. So I was in leave, nikafungua nikaangalia. So kutoa hiyo drawer, mama amechukua rubber band amefunga pesa, amechukua nylon paper amefunga, kuna hizi G-bag wanaitanga juu Uhuru Bag amefunga, then amechukua nylon paper ingine amefunga juu. So akaniambia in fact umekuja the right time, nataka hii pesa, nimesikia kwa TV akisema kwamba Uhuru anabadilisha currency, endo ni change hii pesa irudi hapo, ile noti mpya. So I went nikachukua. Hiyo time hamna sina pesa sana, but nikashangaa mama kuna over 200,000 nafanya nini kwa nyumba?
200,000.
Over.
Hakuwa na mshahara, hakuwa na biashara,
Ana mshahara, aliretire 1989, mimi nikiwa 4 years.
hakuwa na
Nikamuuliza mama, na hii pesa sasa unajua ni mjanja, ananiambia ni ya kanisa.
Hakuwa ameuza shamba.
Ananiambia ni ya kanisa. Aisha kai kanisa yenu. Mnaficha pesa simuweke kwa, nikaenda nikamchenjia noti yake nikamletea. So nikifika Nairobi after hiyo story yote akaniambia, in case anything happens to me, ile kifungu nilikupatia, hiyo pesa ni zawadi yako. You've been sending money to me and I've been saving some percentage of that amount. Hiyo pesa ni yako, si yangu. Do whatever you want to do with it. That's hiyo ndio kitu urithi nilitoka kwa mamangu. Save.
What did you do with it? Yani, sijui. You have mambo ni mingi sana. But let's go back to your childhood. Any specific thing tu unakumbukanga tu, because I'm sure every day ukiamka una lazima ukumbuke mama.
Kuna
Specific occasions unakumbuka vile alikuchapa ama vile alivyokuonya ama what she told you when you were growing up, some word tu ambao unasema hii I will hold it.
kuchapa, yeah, discipline was paramount. Hiyo hata tuwezi. Mimi najua and sometimes I feel guilty. Ningekuwa na uwezo wa correct, ninge correct. Tuko 6, the last born ni mimi na sister yangu ya twins.
Oh.
But I could tell mamangu anani favor. From Nairobi, from tukarudi mashambani, nikarudi hivi. Mimi ni mtu ningempigia nimwambie, nataka kuja kuona weekend. Shamba boy anaitwa. Anafua mpaka blanketi, duvet zinaanikwa. Ziko safi. Vile niliacha last time, anafua nyumba yake inatolewa cobwebs nini na nini, kitanda yake inatandikwa. The rest hata shughulika hivyo.
Mama aliaga akiwa na how many years?
Around 60, 68.
68.
Walikuwa wamechana 4 years na mzee.
Na mzee, mlikuwa mcelebrate anything mkiwa na yeye? Is there something you regret you never celebrated, particularly kama birthday?
No, she had never celebrated a birthday. Na wale watu traditional. So kuna siku akaniambia huwa naona kwa Facebook ama sijui kwa hii mtandao yenyu ya WhatsApp watoto wanakata keki 1 year, 2 years, 3 years, na mimi si mnifanyika kitu. Sasa yeye, I'll be very honest with you, alizaliwa kitambo sana. Na hiyo kata alikuwa anazaliwa hawakuwa na mark calendar. Sasa yeye hajui ile date iliandikwa kwa ID yake, April 30, 23rd or something. They just guessed. Hakuwa anajua the exact date.
Hapo anajua the exact date.
But sasa baadaye ndugu yake marehemu alikuja akamwambia, wewe ulizaliwa April. Si ile March imeandikwa kitambulisho. So akaguess ile siku anaona ni poa kwa April, March, akasema hiyo ni yangu.
Akasema ndio hiyo.
So akasema hiyo ni birthday yake. Pia mzee ni April. So tukacombine birthday zao zote mbili. I can't express the joy I saw in their faces that day. Walifurahi sana. Alafu sasa keki tuliotengeneza ilikuwa ni ile picha yao iko juu. So they held like the cakes, they were so happy. They were so happy. And imagine that thing is so cheap. Keki moja ni kama 1800. So 3600 umefanyia wazazi wako wawili birthday na soda, then wameita marafiki zao.
There's a photo you ulinionyesha tukiwa na wewe kwa pale.
Yes. Ay, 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 ay. They were so happy.
Yeah, and I know that photo utanipa. What do you do ukienda nyumbani saa hii?
I sad. Sipendi kwenda, but I always go there because you know one thing my mama alikuwa ananiambia, usikuwe kama watu wengine naonanga ati mtu alikuwa mtangazaji mkubwa akikufa watu wanaenda kwa matanga hata hawana mahali pa kujisaidia, ama watu wanakuja pa matanga yangu mimi nikikutangulia ama wewe nitangulie, wanaanza kulala kwa jirani. Na akaniambia usijenge nyumba kubwa ati bedroom nyingine uje kwa siku, but just have a decent home.
So, yeah.
Hata kazi ikiisha Nairobi, you just copy paste your life here and you're okay.
Yes, you have some place ya kujisitiri kidogo.
Yeah, you have your small, yeah. Akasema tusijenge kwa sababu ya watu, but wewe jiangalie kama binadamu.
So umejenga sasa something small for in the honor of your mom.
Ai, 4 months I was done. Yes.
Immediately after amezikwa ukaanza project.
Alizikwa August, September, nikaenda mzee nionyeshe mahali, akanionyesha ni hapa. I called my people, akaanza kuchimba. And I have a beautiful house. Cutters of my mother.
Have you ever slept in that house?
Yes, I was there makumbusho yake last week on Saturday. Yes. I think nikutumia wewe ndio mtu tunaongeanga naye peke yake kwa hii office.
Yes, but now I'm regretting you. Last Saturday I
Last Saturday I was there. I traveled on Sunday actually.
was on leave. I could have come. What happened?
This is my house.
But good.
Yes, ni nyumba yangu imeisha. Na nilijenga kata CIA kwa sababu aliniambia hapa ujenge nyumba, wache mchezo. Usikae kama vijana wengine nanga Nairobi, akikuja hapa tunaanza kuwazika kando ya nini. Jenga nyumba hapa. I constructed my house there and ni kama alinishika mkono because in 4 months me I was done.
Yeah, that was a great initiative. Let's just finish with a message probably for her.
What you do want, I know there's so much to talk about when you remember your mom, but we are limited by time and space. What will you want to tell her, even though she's on the other side of life?
I think inaitwa nuru ama ni grace. Ni nuru yake inaniongoza mimi. There are decisions like, including in this office, there are decisions like kwa wakati mwingine unataka kumake but unajiambia go think about it. And when you think about it, Mike, I'll be very honest with you, like each and every day I always think about her. Si ati kila asubuhi hivi ama kila jioni, but in between unapata tu, there was a day acha nikusema, unajua zile code tunapata za simu. So mimi after nimemaliza shift nilikuwa na produce, tunarauka na wewe, ikifika 12:45 tushapanga running order, saa 7 hivi nasikia mimi Mike Nyagwoka, mimi nishaandika handover notes zangu. So in between hapo mpaka 1:30 I will always call her using the toll free call. So kuna siku nimejisahau nikapigiwa namba 723 830 799. Mteja. So kulikuwa na shida ya network. Nikadhani, yani nakwambia mind yangu, subconscious mind inani.
That was how many months after?
After I've just come back to September.
Oh, to work. Oh, yeah.
Yeah.
Does it hit like
Sijui nini kwa inafanyika, nilikuwa
umetoka kufanya nini nyumbani, like hata ulikuwa umeenda tu kutembea?
na unajua kwa tunaongeanga naye mpaka babangu alikuwa analalamika, anaongeanga na mama yao ongei na mimi. Because my father ukimpigia ni mtu wa Raila.
Yes.
Mtapiga siasa kidogo kidogo, nini uchumi nini, then akwambia mambo ya England and all that. That's it. But mamangu ataanza kuambia vile kuku yake moja kama hii kuku vile inatembea ni kama mtu aligonga mguu. Mwanze kudiscuss hiyo kuku 10 minutes. Kidogo unasikia na hii nyumba unafaa upake rangi. Yaani mnaongea tu yani hapa hapa na pale. So that time nikaenda kupiga code, inaniambia mteja. Nikaangalia nikasema acha nipige na simu yangu nikienda kwa gari. Nikipiga manzi kufika kwa lift ikaniita, unapigia marehemu.
It happens.
Kakata simu.
It happens.
So but my message I can tell to anyone, Mike, mimi nimekuambia kitu mara 20. If your parent is back at home, either baba ama mama ama wote ama mmoja, ile kidogo unakula mahali unahasulia, always tell yourself, na yule amekula nini? The little that you unasema, bana, acha nimeongojea end month. Hapana, wewe ulali njaa. Hiyo siku mnakula hapa, hiyo 10 bob, na yeye pia akule.
Naye pia kule.
Sometimes I surprise my father. I don't have money, but I have friends back in the village. Uko wapi sasa hii? Niko hapa shopping center. Si unichukulie kanduthi hapa nifanyie ka shopping kadogo kasipite 1000. Mzee anakaa unasikia, nani amewatuma? Ni Mate. Lakini kijana ananipigia simu, unakuanga mjinga sana. So umenunulia jana samaki ingine ni ya nini sasa hii? Naambia mzee eka kwa fridge.
That's the joy. That's the joy.
And when your parents just says thank you mtoto wangu, umemaliza. Vitu zitakuwa zinakufollow. There was a time tulikuwa tuna hustle hapo, you know my life. Kuombaomba lift. Sasa kwa nyumba yangu shida ni parking. Ni Mungu.
Ni Mungu, ni Mungu.
So baraka zinatoka kwa wazazi. Never neglect your parents.
It's true. It's true.
Whether in a position or not, just call them. You don't have anything. Hey mom, nilikuwa nakuuliza mko aje? Umeenda kanisa? Oh, sawa basi. Si tuko poa, lakini nikipata kitu nitakutumania. Usitume 10,000 haziwasaidii. I used to tell my mom a lot of money. Si ndiye ameniachia.
Unashindwa zile ulikuwa unampatia utapeleka wapi? But anyway, because of time, tuachie tu hapo. I know we continue with this at another time because there's so much to talk about. Mama, what he used to do, alikuwa anafanya kazi gani, kuna picha ambazo ulikuja ukapata pengine familia inakuletea, like this is your mama akiwa mdogo, unashangaa.
Hey. Sasa hii juzi tumekuwa huko last weekend, tulikuwa tunafanya makumbusho. So in our tradition, nguo za marehemu zinagawanywa wakati wa makumbusho after 1 year. So nguo zinawekwa like somewhere open. So auntie zako wanakuja, dada zako wanakuja, the female gender wanakuja, na like everyone anaanza, Mike, go pick your thing, unachukua, unachukua. So my elder aunt nilimwona akichukua, alikuwa kwanza aliitwa, akaenda nguo zimewekwa tu hapo. Kaangalia akachagua nguo moja. The cloth she picked, that's the cloth I bought my mom August 8th, 2008 in Mombasa. My first salary. My first salary nakumbuka. Nilimpigia simu nikamwambia, mama, mlikuwa mnasema nini? Nimelipwa. Nataka nikununulie nguo moja kali. Akaniambia tafuta ile expensive kabisa. I went to a place called Nawal Center in Mombasa. Mwembe Tayari hapo. Nikamchukulia nguo moja kali sana. Inafanana kitambaa, top na skirt. Nikamwambia ni kubwa kidogo lakini sasa wewe utajua vile utaipima ikutoshe. Akaniambia nitumanie. Nikamtumania na basi inaitwa Crown Bus mpaka huko. So I saw my aunt picking that thing. I broke down vibaya sana.
Ai, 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 that thing ilini hit mpaka nikajiuliza hii ni nini.
It was the way things are.
Ah, si ni maisha iko hivyo.
Ndio maisha tu.
But kitu moja sasa mimi nashukuru, hakuna mtu anaweza nitisha nao, Mike. Sahi. So what is the worst that can happen?
Lakini hakuna message unaweza tumiwa na inaweza kushtua.
Ati unishtue mbaya ofisini ati wewe ni mdosi wangu. Nitakuacha ni kazi hapa.
Umefutwa kazi.
Nini? What is the worst can happen? I'll die.
Kazi imeisha.
So I'll go home. Si niko na nyumba.
Umeibiwa gari.
Si niko na tatu. Wataiba zote.
Anyway, tuachie hapo, bro, because I know there's so much to talk about. Next time we'll continue the discussion. As I told you, tutaangalia from your life in Nairobi. I'm sure mliishi Nairobi, South C for some time.
Yes.
South C ama South B and all that, because these are about memories ambazo tuko nazo, but for now, in memory of mom, alikuwa anaitwa Josephine Tongola.
South B, South B. Mzee alikuwa na nyumba Buru akauza. Josephine Tongola.
Tusema keep resting in peace, mom. Personally na feel niko na deni kubwa sana ya Josephine na ya Mate hapa, my friend, because she died during the corona period and I really wished that I could be there.
You could not travel.
Na nasikia ulikuwa pia na makumbusho huku niambia, and I wanted to be there for makumbusho, but all that, we still have time. Mungu yuko nasi. Thank you so much for
Disemba ikifika tutapanga vizuri, naomba tuko shift moja na wewe.
Yeah.
Tutaenda kufungua ile nyumba. Si nyumba yangu, ni yake.
Bas, bas. That's, yes, hiyo ni monument. That's a monument. That is yeah, a mausoleum.
It's not called a monument, it's called a mausoleum. So wewe anza kufast the first week before you travel, don't eat anything. You will eat until utapika.
Sawa. Sawa. I usually take my shift. Shift zangu zinakuwa, huwa anachukua shift ya sisi ni wa SDA.
Christmas.
We don't believe in Christmas.
Ah, basi tutaingia kwa hiyo mline yote.
So because of that one week, wacha nianze, mimi kitu na save ni mafuta. One of the things ambayo nimekuja kurealize.
No, but people will be flying. Why are you coming on ground?
No, but ile ndege haitanisubiri nipeleke mahali nataka kufika. I want to maneuver. I want you to show me your local places mahali ulikuwa unaenda kutafuta na hukupata.
I understand. But then mashinani lazima ukuwe na gari. Yes.
Yeah, those are the places I want to see.
Like, lakini
Unless uko na ndege, gari ingine umeacha nyumbani ya kumanuva.
but mzee ako na huko.
Ah, sasa what's the problem?
Mike, mwenye anasikiza hiki YouTube channel yako unaitwa nini?
Inaitwa Nyagwoka Stories.
Nyagwoka Stories.
Yes. And this series is memories we keep, or kumbukumbu za dhati.
Kitu mimi naweza hiyo memory, when you're keeping that memory, always remember, if you're viewing this, always look for that one friend. Once you're past 30, you'll never get another friend. Au wengine watakuwa tu ile, ah, huyu alinisaidia kufika mahali fulani, but that one friend, keep them. Yeah, tu. Assalamu alaikum.
Asante sana.